Naam, ni Estadio Manungu, hapa ni Morogoro. Moja kwa moja ni siku bab kubwa, Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans, takriban miaka 24 tangu ambako timu hizi mbili zimekutana kwenye ardhi hii. Salum Kihimbwa ni mchezaji wa kuangalia zaidi kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar, na kila mmoja leo akichungulia na kuanza na full booster. Michezo 14 kwa Young Africans mpaka sasa, wakipata ushindi kwenye michezo 11, kuswa mara 13, alama 12 tu kibindoni ndizo ambazo wako nazo. Chini kabisa bottom table ni Tanzania Prison. Anasimama katikati Joakim Akamba, anasaidiwa na Mohamed Mkono, line 1, line 2 ni Rashid Zongo. Mtibwa wao walioanza na mlinda mlango Jeremia Kisubi, wana mabadiliko kadhaa, anakosekana kwenye eneo la ulinzi nje kabisa Abdi Banda. Lakini pia kwa upande wa Young Africans mchezo wa pili anarejea Djigui Diarra, Farid Musa akiendelea kucheza kwenye eneo la ulinzi kushoto kwenye mchezo wa pili mfululizo. Solda ya Bemba baada ya kumaliza adhabu yake ile ameingia mchezoni na anakwenda kuwa sehemu ya jeshi la Mohamed Nasreddine Mangushi. Na mchezo wa mwisho kucheza hapa nyumbani ni dhidi ya Simba wakitoka suluhu 0-0. Karibu Turiani, karibu Manungu. Sana nzuri Farid Musa, mwaga cross Sotojo, wa kwanza ni Jeremia Shanza. Kwenda kauzuia wa kwanza Fiston Mayele, chonganishwa tena waya, control nzuri eneo la mwisho kwenye box side Hamis Ndemla, bado Mtibwa anazengea eneo lile lile. George Makanga atengeneza cross nzuri, anaondosha Khalid Aucho. Salum Kanoni, kona moja tu imepigwa mpaka sasa. George Makanga anatamba, Juma Nyangi kana mbali ya kwenda George Makanga, jaribio la kutengeneza ndani, kataa vizuri Djigui Diarra, super save ya screen protector. Wako kwenye mikono salama bado Young Africans. Dennis Nkane, pasi mkaa, Juma Nyangi kana mbali ni Said Hamis Ndemla, pasi ya kwenda George Makanga, jaribio la kutengeneza ndani, kataa vizuri Djigui Diarra, super save ya screen protector. Wako kwenye mikono salama bado Young Africans. Dennis Nkane kano, lakini bado ana yale marashi. Mtizame Salum Kihimbwa akifanya setup, lakini alikataa Djigui Diarra na isitue kwenye kichwa cha Mayanja Brian Mululi kwa kizengea mithili ya kipanga ambaye anza na Juma Shaban, weka kichwa ndani Saido. Ni pasi ya mwanakwenda ile, ruka kwanja Salum Abubakar anakata mbuga vizuri sana. Saido Ntibazonkiza, Young Africans kwenye jaribio. Faisal Salum jaribu kutengeneza cross majanga, Dennis Nkane, Nkane Dennis Nkane alienda akafanya control ambayo sana ile. Said Hamis kwenye pasi ya mwendo, Salum Kihimbwa amepigwa konga tena na Bakari Nondo. Tayari alishapiga pasi ile tangulia naja kwa kichwa, akiamini anakwenda kuukuta yeye, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto meno. Oscar Masai ni mmoja wapo. Fiston Mayele poteza pasi, Juma Nyangi gana mbali, lakini jitihada binafsi pia kumzuia Kalala Fiston Mayele imekuwa ngumu sasa, na anaenda kama haendi. The unsung hero fika vizuri sana kwenye miguu ya Fiston Mayele. Faisal Salum, good setup. Juma Shaban je, Salum Abubakar aliko Fiston Mayele, good setup. Young Africans wako kwenye box, amekataa Jeremia Kisubi, mikono ya chuma hapa. Angalia ambavyo amegeuka Kane Dennis ndiye ambaye alikuwa amefanya jaribio mbele ya Jeremia Kisubi, aliwahi kumfunga tena kwa utulivu zaidi. Weka pasi Juma Nyangi kwa Kihimbwa, wanageuka Saido Ntibazonkiza anahitaji uangalizi. Iko chini Saido Ntibazonkiza, chuma kililia chuma pale. Mambo si mambo. Ni hapa ambako tana na shughuli nzito ya Salum Kihimbwa. Ouch. Haikuwa nzuri sana, mikono nayo ilihusika, si basketball wala si American football. Imekuwa kama pambano lile ambalo linasubiriwa kwa hamu la Tony Rashid na Bongani Malangu. Imegeuka kama masumbwi. Iko chini bado Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza, lakini pia ni mshambuliaji ambaye yuko kwenye pango. Maonyesho kadi ya njano, ni kadi ya kwanza kabisa ya njano ya mchezo. Chungulia vizuri na hali Aucho naye aliwambwa kadi ya njano safi ya muda. Dua zinaendelea, kikubwa dua. Ndemla aliweka mali hii hapa kwenye miguu ya Juma Nyangi, kakaza mguu vizuri sana Salum Kihimbwa akamwacha mtu mzima Saido Ntibazonkiza chini. Godfather amerudi kama Neli. Twanga fao ile nyepesi, hawana haraka kabisa. Said Hamis Nyeto yuko Khalid Aucho, chonganisha waya ndani aliko Dennis Nkane, ndiko iliko ball. Kalala Fiston Mayele, Ibrahim Ame Gombale, anza Oscar, kataa kwenda Rainbow. Said Hamis ini. Kadi ya njano kwa Said Hamis Ndemla. Said Hamis Ndemla yupo. Ni aina wachezaji ambao wanaitwa Faila Sofi. Wakati huo alienda akang'oa stendi za Farid Musa. Onekana kama anajaribu kuizoea zoea kambi. Imepenya pasi Ibrahim Ame, Jeremia Kisubi. Imepenya Saido Ntibazonkiza, Juma Shaban mwaga cross nzuri sana, Fiston Mayele apishana nao kama ilivyo pia kwa Nkane. No goal. Hii imekwenda na maji yanayonywesha. Dennis Nkane ilikuwa ni tap in juu. Bold neno tap in. Wanageuka Faisal Saido Ntibazonkiza! Wananchi! Mpaka bao! Kitendawili! Mpaka bao! Ni mfalme Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Oh, hawaamini ambacho anakiona. Mtibwa Sugar wamekaza mguu, wameuma meno kwa dakika zote 45. Tano nyongeza zimeamua vinginevyo. Tizama namna ambavyo amecheza Faisal Salum, akamwangalia Godfather amekaa vipi. Jeremia Kisubi far post ndiko ambako alichagua kwenda. Mmenifanya Neli ndio, lakini nawafanya hivi, nawatenda zeze. Young Africans 1 na ni half time. Bali wote hawakuamini kama ingeweza kuwa pale. Neli wa siku Saido Ntibazonkiza. Hivi ni vitu ambavyo wanapenda kuvifanya na hivi ni vitu ambavyo akikaa vizuri unapoteana. Tizame Ntibazonkiza jaribu kutengeneza kasi, yuko ndani, Kalala Fiston Mayele Faisal Faisal Salum. Kadi nyingine ya njano iko mkononi. Mwamuzi ameshika kadi ya njano mkononi. Niguse nikushughulishe. Coach Nabi anaongea na kocha msaidizi Jeremia Kisubi. Hapana, ni Faisal Salum ambaye alicheza kwa mkono. Alitamani kucheza kwa mkono wa Faisal Salum. Alifanya hadaa ambayo mwamuzi aliiona, taka kupiga bao lile la mkono wa Mungu, kurejesha enzi ya Diego Maradona ama kile ambacho ambayo kifanya nyota Lionel Messi. Ngumu sana kuchomoka na VAR hii HD ya Azam TV, lakini waamuzi nao wamekuwa makini sana. Hii ilishikwa na hii ilipigwa na mkono. Hapa ilichezwa rede. Ila yake mashabiki wanahama upande tu. Twanga kona Saido. Khalid Aucho. Nyosha mguu Khalid Aucho anapishana nao Juma Shaban. Memjaribu Saido na Faisal. Nje kidogo tu ya 18. Eneo ambalo wana enjoy kucheza. Dennis Nkane na Faisal, mwelewano mzuri. Dennis Nkane amechanja mbuga, yuko kwenye box. Dennis Nkane ameingia vizuri, wako eneo la mwisho, mpira umekwenda nje. Omari Sultan, Juma Ndemla, kazi nyepesi sana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto wa fulana yake. Mwamuzi anamzawadia kadi ya njano George Makanga. Na kazima out kwenda nje, wanachinja. Hapa ndiko ambako goli inazungumza lugha moja, rika tofauti, lakini hawa yu pia nyavu hazijatikisika. Kwenda moja kwa moja kumjaribu Djigui Diarra. Ele acha mgongoni na super control. Fiston Mayele amelazimisha yeye na Faisal, yuko ndani ya box. Fiston kula block. Ni Kalala Fiston Mayele, angalia namna ambavyo alifanya turn, akajaribu kutulizana kwenye lango kuona kama angeupata utulivu ule ambao amekuwa akiuangalia mara zote, lakini ngoma imekuwa tofauti. Kuja kuangalia kandanda watu wa rika tofauti tofauti, ikiwa dakika ya 66 ya mchezo, wanapambana. Ingia kwa kasi nzuri Saido Ntibazonkiza, Mayele Fiston! Huyu Fiston Mayele ni badi mbaya, tatizo na ni problem kabisa. Si mtu mzuri akiwa amelikaribia lango. Ni mchezaji ambaye kama kulogwa alilogwa kufunga, na kama kuna kitu ambacho amelogezewa zaidi, Fiston Mayele amelogezewa kutetema. Anatetema na nyavu za Jeremia Kisubi pale ambako hawakumdhani. Ibrahim Ame akichora za ramani akichungulia, hawakumuona Fiston Mayele. Ameupata utu wake na utulivu, amerudia tena. Amkeni, Fiston Mayele amefunga tena bao la 7 la msimu, naye anasogea kwenye rada za kina Reliant Lusajo. Clinical finish, lakini kwa mara nyingine tena ni kama goli linafungwa na Saido Ntibazonkiza, yeye ndiye ambaye amefanya kazi kubwa ya kulitengeneza bao lile. Godfather wa Bujumbura amekuwa playmaker wa viwango, bao rahisi hapa sasa. Kiburi cha Mtibwa akimaliza Mayele. Masai amisha upande boli ile, megeuka ndani. Jafari Salum Kibaya na Djigui Diarra, nafasi ya Mtibwa nao kuandika bao, hakuna ambaye anaona, amekataa Bakari Nondo. Yannick Bangala Litombo, Ismail Aidan Hesa. Mtibwa amenuna na wao wanasogea. Mtibwa cross ya chini chini, jaribio kwenda nje. Jafari Salum Kibaya, Sugar Ibrahim Ame, kazi iliyotukuka, kazi yake nzuri imeishia hapo. Ndio mabadiliko ambayo yanafanyika. Sure Boy anampisha Zawad Mauya, wakati pia Deus Kaseke akitambulishwa mchezoni na mbadala wake ni Dennis Nkane. Ibrahim Ame kwenda nje kupumzika na Mayanja Brian Mululi. Sasa Heritier Ebeneza Makambo, mzee wa kujaza, anapishwa na Fiston Mayele. Inawezekana pia ikawa ni nyota inawaka kwa msimu huu. Imeweka ndani Heritier Makambo, mkataa Jeremia Kisubi. Ameingia na mawingu. Saidoni Ntibazonkiza, mwaga cross akilazimisha, pishana nao Jeremia Kisubi. Okiza iko prime, pasi nzuri, amegeuka Heritier Makambo, off target. Sio bien kabisa kwa Heritier Makambo. Ni yule yule Makambo wa Ezali bien, lakini pigo ambalo amepiga hapa silo. Amekuwa akipata nafasi sana ya kwanza na amepenya vizuri sana Mbundo, yuko kwenye box, Nixon Mbundo. Oh. George Chota, boli iko ndani, Jafari Salum on target, no goal. Mashabiki wa Mtibwa watakuwa wakijiuliza alikuwa wapi Jafari Salum Kibaya nyakati zote. Hakuwa akiliangalia goli, lakini alijua wapi liko goli. Faisal ni full time Manungu Complex baada ya miaka 24 wakirejea wananchi Young Africans wanashuhudia ushindi magoli 2-0. Mara ya mwisho kukutana hapa ilikuwa ni 1-1. Vinginevyo imekuwa ni wakati mzuri, imekuwa ni mchezo mzuri hapa Manungu Turiani Morogoro. Ni full time, Mtibwa 0 Yanga 2. Asante na kwa heri.